Umeshaijiuliza ni nini huwa ina happen wakati dawa ime expire kwa chemist? Now, of late kumekuwa na yani magonjwa zingine ya mob zenye antibiotics ilikuwa inaweza kutibu, but for now imeshindwa kabisa kutibu. Sasa inabaki sasa mtafute another dose of antibiotic itibu a certain sickness. Now shida imetokea hapa, kumetokea story fulani yenye saizi at least ni vizuri tuiongee before ikuwe worse. Noma imetokea hapa, hizo dawa zenye mara mob huwa zina expire kwa chemist huwa zinajipata sana sana kwa water bodies. Hizo water bodies sana sana river, lakes. Sasa zote zikishajipata huko, kwa sababu mara mob huwa zinaenda, huwa zinakuwa disposed of huko, kwa sababu ni kama ni capsule tu unachomoa tu, unamwaga hiyo kitu kwa maji, inayeyuka, inaenda. Now hiyo maji inateremka, inateremka, inajipata place fulani, for example kama ni kwa sewage, then unapata raia pande moja huko chini ameamua kuchukua hiyo maji, anaenda na anaanza kukuza mimea yake, hasa sukuma wiki. Na ndio maana naona siku hizi hizi sukuma, kuna sukuma zingine zinakuzwa for example kwa sewage, zinakuwa green, excessive greens hapa mpaka wadudu wanaogopa kukula. And then wewe kama binadamu unaenda tu unaichukua hizo plants unakula. Man, ni vizuri to understand shida imetokea saizi Kenya ni ati hizi water bodies ziko polluted sana, na ni poa to understand vile tunaweza kumaliza hii story, cause mtu wangu kuongea tu kweli tuko ni kubaya, na ndio maana unapata saizi kuna magonjwa zingine penye kitambo hazikuwa. So solution ni nini? Mimi naweza waambia hivi, kitu yenye iko saa hii, now it doesn't matter hata kama uko na shamba yako, unaweza kuwa na shamba yako una trust zile vitu unakuza pale, lakini kama hiyo maji siwe una treat, trust me, hiyo maji huwezi jua imetoka wapi, iko tu polluted. Now mimi naweza waambia hivi, ni vizuri kama unaenda kununua kitu kama tomato, nyanya, ama uende ukawa unaenda kununua sukuma wiki, wewe kula kitu yenye imekuliwa na wadudu. Nunua kitu imekuliwa na wadudu. Kama ni nyanya yenye imekuliwa na wadudu, utaenda tu ukate hiyo place, at least uko sure hiyo kitu ni healthy. Kwa sababu kuna, sijui kama mnajua, kuna pesticides hizi ziko Kenya zilibaniwa Europe, but people are still using them in Kenya. So we understand story ni hivi, umake sure itikia tu kula kitu yenye imekuliwa na mdudu, na utakuwa at least somehow healthy, kwa sababu si kusema tu utakula hizi vitu, hizo zimejaa kila pahali, but at least utakuwa unajua uko safe kidogo, kwa sababu kitu yenye mdudu inakula, trust me, hata wewe unaweza kula. Wewe ni nani unakula kitu hii mdudu haiwezi kula? Usiende hizi vitu zina shine sana, kwa sababu at the end of the day hizo ni madawa